ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, hamjambo, marhaba. Kwanza kabla sijasema lolote, naomba kuweka wazi, hii tumekusanyika hapa si kwa mkutano wa kampeni. Kampeni bado tunajua kampeni zinaanza kwa upande wa Zanzibar tarehe ngapi? 11 mwezi wa 10, mwezi wa 9. Tutakuwa siku 45 za kufanya kampeni, na sijui kama zitatosha, maana kwenye sanduku letu kwenye sanduku letu kuna mambo makubwa. Kwa hivyo nasema hata leo tumekutana kwa mintarafu ya kuwashukuru. Hiyo ndiyo madhumuni. Kwa hivyo usichukulie mkutano huu kama ni mkutano wa kampeni, ni mkutano wa kutoa shukurani. Ndugu wa Zanzibar, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia siku ya leo tukaweza kukutanika hapa baada ya mapokezi makubwa. Baada ya nini? Mapokezi makubwa. Sasa alipokuja mwenzangu, vyombo viliripoti kwamba Zanzibar mafuriko. Basi sijui leo ataitaje leo. Nafikiri ni tsunami leo. Kwa nini tsunami? Kwa hivyo hasa vyombo vya serikali msione cheo kusemeni sasa kwamba leo ni tsunami, Zanzibar tsunami. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalia tumefanya shughuli yetu salama usalimini, na inshallah tutamaliza salama usalimini inshallah. Pili, naomba niwashukuruni nyote ambao tangu alfajiri leo tunasubiri wagombea kwa hamu kubwa, hata chai hamkunywa. Uongo, hamkunywa chai, lakini kwa sababu ya mapenzi yenu kwa chama chetu na kwa sababu ya mapenzi kwa wagombea wetu, mmekubali mkae na njaa ili mwasalimu, walaki na kuwakaribisha hasa mwenzetu ndugu Membe hapa Zanzibar. Mimi na Profesa Omar wa Zanzibari hawatakaribishwa kwetu, sawa sawa. Sisi hataki nini, lakini niwaulize, yupo hapa ambaye kapelekewa gari? Yupo amepelekewa gari? Je, kuna mfanyakazi wakati anatakuja kwenye mapokezi hii, je, kulikuwa kuna majina kama wende jina lako nani fulani, wende? Yupo? Yupo? Je, kuna vikosi hapa? Kuna vikosi hapa? Wenyewe Wazanzibari, wenyewe wananchi wa Zanzibar. Mheshimiwa Magufuli, ona mwenyewe, sisi hatutaki msaada wa vikosi, hatutaki msaada wa wafanyakazi. Sisi tunategemea wenyewe kwa Wazanzibari wenyewe na wananchi wenyewe, sawa sawa. Na leo ni mwanzo tu, tukijaliwa tarehe 11 sijui kwa Pemba itakuwaje. Leo ni mwanzo tu, sawa sawa. Kwa hivyo nawashukuruni sana tena kwa dhati kabisa kwa kuweza kujitokeza kwa wingi kiasi hichi. Mimi mwenyewe nimeemewa. Chama leo kimezaliwa upya. Chama leo kimezaliwa nini upya. Nataka spidi hii moja kwa moja mpaka tarehe 28 Oktoba bila kusoka. Sawa sawa, mko tayari? Mko tayari? Spidi hii hii, sawa sawa. Lakini pia kwa nafasi hii kuwashukuru wenzetu wote wale wameandaa shughuli hii, wakafanya shughuli hii, wakaenda mbio kuwafahamisha Wazanzibari kwamba leo kuna jambo, na kuwaomba Wazanzibari wafike kwenye nini, kwenye jambo. Kwa hivyo, na Katibu Mkuu Zanzibar Dr. Mazrui na timu yako tunakushukuru sana, hususan minhum Salim bin Bimani, Salim Abdallah Rashid Al-Bimani. Sawa sawa. Huyu hakuja hata kwenye vikao Dar es Salaam akishughulikia hili swala. Umefanikiwa bwana, asante sana. Sawa. Na kama walivyosema kiongozi, leo hawalali watu huko, leo hawalali, leo hawalali. Lakini ni sio mwizi wa fadhila. Naomba niwashukuru sana polisi, sana sana polisi. Polisi leo wameonyesha ustaarabu mkubwa, wametupa mashirikiano makubwa sana, na wameshuhudia wenyewe kwamba wanachama wa ACT Wazalendo ni wanachama wa amani kabisa, hawana fujo, hawana fujo. Tumepita kwenye ofisi ya CCM, hakuna hata anayetizama CCM, hayupo. Njiani tumeona bendera chungu mzima ya CCM, ipo bendera imevatuliwa? Hakuna. Hawa ni watu wenye nidhamu, sawa sawa. Hawa ni watu ambao wanajua wanalolitaka, sawa sawa, wanajua wanalolitaka. Kwa hivyo msiwe na hofu na ACT Wazalendo polisi. Nasema sisi tuko tayari kuwa na nyinyi, tushirikiane, tuhakikishe uchaguzi wa 2020 na kwa uchaguzi wa amani kabisa katika nchi yetu. Msituhofu sisi, wahofuni hao watawala, lakini sisi msituhofu, sawa sawa. Kwa hivyo ndugu zangu, nasema kwamba baada ya kutoa shukrani zote hizo, nizungumze kidogo tu kwa ndugu zetu hasa wa polisi. Sasa polisi, katika ushirikiano hakuna tatizo, sawa sawa, hakuna tatizo. Na tunalotaka sisi kama alivyosema mgombea mwenza, hatutaki huruma yenu, hatutaki upendeleo, tunataka mfuate sheria za nchi, mfuate, isijekuwa jambo wakifanya wenzetu nikawa halali, tukifanya sisi si halali. Na nasema haya kwa makusudi kabisa, kwa sababu nimesikia Pemba huko kuna mkuu mmoja wa polisi huko, walipokwenda viongozi wetu kutaka washirikiane katika suala la hili la kesho kutwa, mkuu wa polisi huyo akawaambia mnaruhusiwa kuna wachache airport, watu wachache, na hakuna mapokezi. Mkishampokea mgombea wenu, nendeni kwenye ofisi yenu mkafanya mkutano. Viongozi wetu wakauliza, mbona CCM amefanya? Jibu lake askari huyo akasema kwamba CCM ni chama dola. Mimi ninavyofahamu kwa ujinga wangu, vyama vyote kwa mujibu wa katiba ya Tanzania viko sawa sawa. Kwa mujibu wa katiba ya Tanzania vyama vyote viko sawa sawa, hakuna chama dola, hakuna chama nini, vyote viko sawa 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 sawa.
Sawa sawa. Sasa wakazungumza pale, mwisho akaishiwa hoja. Sasa akasema tutaangalia Unguja utafanya nini. Sasa na hakika akaiona Unguja. Sasa na hakika ya nini? Unguja. Kwa hivyo kutakuwa hakuna kipingamizi. Sawa sawa, hakuna nini kipingamizi. Lakini naendelezaje hapo? Jamani, mnaofanya kazi katika serikali, hasa vyombo vya ulinzi, hasa vyombo vya ulinzi, nyinyi si walinzi wa CCM, nyinyi ni walinzi wa Tanzania wote. Ni hawa wanaolipa kodi ya mishahara yenu. Sio tu ingekuwa CCM peke yao wanalipa kodi, msingelipa maisha, lakini mnalipa kwa kodi ya wananchi wote, wakiwemo ACT, wakiwemo CCM, wakiwemo Chadema, wote na wasio na vyama. Kwa hivyo suala kusema kuna chama fulani kipendelewe hamna. Kwenye nchi ya demokrasi vyama vyote viko sawa sawa, vyote viko sawa sawa, vipate fursa sawa sawa na vyombo vya habari vya serikali. Vyombo vya habari vya serikali ikifanya shughuli ya CCM kutwa, wanakuwa pale kutwa kutwa, lakini tena mubashara kabisa kabisa, tukifanya sisi hawaoni, watakuja hawaji. Na nyinyi ndugu zangu wa vyombo vya habari mnalipwa na wananchi hawa, na sisi hapa Zanzibar mkitaka kujua ACT Wazalendo ni wengi, ACT Wazalendo ni wengi kuliko CCM. Sawa sawa. Kwa hivyo naomba vyombo vya habari, hata sheria inasema hivyo. Jana ndugu Membe na ndugu Omar walipokea juzi fomu za uteuzi kutoka NEC, Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Katika vitabu walivyotupewa kuna moja inasema kwamba vyombo vya habari hasa vya serikali vinatakiwa kufanya haki, kutoa haki sawa sawa kwa vyama vyote. Lakini uzoefu wetu unaonekana vyombo vya habari vina tabia hivi vya serikali kwamba sio tu kwamba hawatumi habari zetu, lakini wanatafuta ile habari mbaya kabisa ndio wanaituma kabisa kabisa, wanatia fitna, wanachafua, lakini sisi mnaipamba. Kwa hivyo tunasema waheshimiwa vyombo vya habari, vyombo vya ulinzi, nyote nyote fuateni sheria za nchi sawa sawa. Hatuombi mtupendelee, hatuombi kwamba wengine vyama vingine mviache vyote, lakini kwa nini haki sawa. Na niseme kwamba kwenda kwenye uchaguzi, vyombo vya dola kwa sheria najua mimi havitakiwi kujiingiza katika mambo ya siasa. Polisi, KMK, JKU na vyote vikosi, usalama taifa, wote wote hao hawaruhusiwi kushabikia chama chochote kile. Kama wananchi wana haki moja tu, siku ya kura kupiga kura. Una haki kama wananchi kupenda chama, una haki kama mwanachama kumpenda mgombea, lakini inakuwa wapi? Katika moyo wako, ili vyombo vya dola vifanye kazi vizuri. Leo ipo CCM, unajuaje kesho itakuwaje?
Kesho itakuwaje? Kwa hivyo naomba sana vyombo vya dola, mimi na ushahidi kabisa katika uchaguzi wa 2015 vyombo vya dola hasa vikosi vya Zanzibar vilitishwa kwenye makambi, vilikuwa wakuu wanapita kwenye kambi, wanawaambia vikosi, atakayepiga kura opposition tutamchukulia hatua. Na mara hii kuna kikosi kimoja wamewataka askari wake wapiganaji wote wapeleke vitambulisho vyao vya kupiga kura, hasa na kusudi mkuu, kila mmoja ana haki yake, ni chake mwenyewe, lakini mnafanya hivyo na vitisho juu. Mpaka hii kura ya kutangulia hii, mnaambiwa kwamba, wanawaambia hawa kura imo kwenye bahasha na ukipigia opposition au wapinzani tutakutambua. Mimi nawaambieni vikosi, nawaambia vikosi kwamba fanyeni maamuzi yenu, fanyeni maamuzi yenu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ule unyanyasaji mnaofanyiwa, kulazimishwa kila kitu kwa sababu mmepata ajira, kwa sababu ya ajira kila kitu mnakuwa nyinyi watumwa. Inshallah, baada ya uchaguzi huu mtakuwa huru katika, mtakuwa huru kabisa kabisa kabisa. Na mwisho nimalizie kwa kusema kwamba sisi ACT Wazalendo tutafanya kampeni zetu za kiungwana. Tunataka amani itamalak katika nchi yetu, kwa sababu na sisi ni wadau. Sisi nini? Wadau. Hatutaki mambo yaharibike, hatutaki mambo yaharibike. Na nawaambia kwenye dola, tunajua mpango mnaofanya. Jamani, mtu kwenye democracy kiongozi anapatikana kwa matakwa ya kura, sawa sawa. Leo nakutana wapi? Sijui Fumba, sijui wapi, kufanya mipango jinsi ya kumsaidia CCM, jinsi ya kumsaidia nani? CCM. Wote mnakutana wapi wapi? Maalim Seif ana habari zote kabisa, na wengine walifika hadi mpaka kulishanaamini kwamba wanaozungumza yasitoke, lakini ACT Jini alikuwepo. Sawa sawa, ACT Jini kuwepo. Kwa hivyo tufanye uchaguzi. Bwana Magufuli mwenyewe amesema mara hii uchaguzi huru na wa haki. Please, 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 heshimu kauli yako. Muungwana ni yule ambaye anaheshimu nini? Kauli yako kabisa kabisa. Kwa hivyo mizembe mnaofanya hayasaidii kitu. Ndio masikitiko yangu hapa. Tunaambiwa tume ni huru kwa uchaguzi, lakini inasikitisha kwamba kamishna wa tume anaweza kazungumza na mtu na nadhani kwa siri kwamba sisi tuipanga vizuri bwana, tushajipanga vizuri. Kwanza tushawakata zaidi ya 50,000 wao wasipige kura, lakini tutaendelea na mpango. Kwa hivyo wewe ni kamishna wa tume, kamishna wa tume tena jaji, kamishna wa tume tena jaji wa mahakama kuu. Ingekuwa una maadili unajiuzulu mara moja, sawa sawa. Kama na maadili nini, anajiuzulu mara moja. Kwa hiyo nasema sisi, fanyeni mnavyofanya, fanyeni mnavyofanya, hamna njia ya kuibeba na kusaidia CCM.
CCM bye bye. CCM, CCM, CCM. La mwisho, nasema leo watu wote waliokuja kunipokea mimi na wenzangu ni vizee vya miaka 70, 90, au sio? Wote hao wote vizee. Namwambia Polepole, Polepole anasema ati wao wana kijana, wao wana kijana, ati hawezi akashinda. Kijana huyu ndio njia nyeupe, kwa sababu kule kuna mzee akae ale wajukuu wake. Sasa nakwambia Polepole, hawa wote ndio wajukuu wangu mimi, sawa sawa. Hawa wote ndio nani? Wajukuu wangu. Asiye macho haambiwi, asiye macho haambiwi. Hawa ndio wajukuu wangu. Sasa vijana niwaulize, mtakwenda kwa kijana wenzake, mtamunga mkono kijana wenzenu au mtamunga mkono babu yenu ambaye amekuwa na nyinyi wakati wote? Mtamunga mkono nani? Mtamunga mkono mgombea kijana? Mtamunga mkono kugombea mjana? Mikono juu, tuone tuonesha. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza, asante.